Yes, e bwana, kama gari ile vumvum, mtoto mkali mchumchum, ikiwa ngangali ngumngum, nenda kamchimbie mbali, sio kamchinjie mbali kwenye lum lum. Sasa mimi sitaki kwenda mbali bro, yaani mimi nikipendana na mtu tunamaliza hapo hapo. Masuala kwenda lumu brother, hatari. Si unajua saizi vitu vimepanda bei, unaenda loji kule, yani hela ndefu kichizi, yani kwa hiyo itakuwa kipengele. Kwa mimi nikikubaliana na mtu tunamalizana hapo hapo. E bwana, nataka nikufanyie analysis kidogo, nataka nikufanyie uchambuzi kidogo juu ya ngoma yake Diamond Platnumz Kamata ambayo ameachia video yake leo hii ya tarehe 29 ya mwezi wa 6 mwaka 2021. Ungana nami ninayekuletea mastori haya, naitwa Ali Mauya. Please usisahau kusubscribe, like na kucomment kwenye video zetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi zinapotokea. E bwana, Diamond Platnumz kwenye huu wimbo aisee, kiukweli amejitahidi tena sana. Huyu jamaa mimi naweza nikamuita Simba. Yaani licha yeye mwenyewe anavyojiita Simba, lakini hata mimi pia napenda nimuite Simba. E bwana, you are a lion. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo amevitumia hapa ya inanogesha ngoma. Yaani ni goma fulani hivi la Kinyamwezi. Japo kwenye kuimba sipo vizuri yani, ila kiukweli na mimi kuna idea fulani ambayo naweza nikaipata pale ninaposikiliza huu wimbo wa Kamata. Sasa kwenye wimbo wa Kamata kuna vitu ambavyo vimetumika, umeona? Kuna vitu ambavyo vimetumika kiukweli ni vitu ambavyo yani huwa vinamsisimsha mtu. Kwa mfano alivyotumia hawa wadada hawa, umeona? Hawa wadada wamevalia visegele fulani hivi, yes, visegele au ni nguo fulani ambazo unatakiwa uvae kipindi cha sama, umeona? Yes, lakini vile vile kuna baadhi ya script ambazo yeye pia amezionyesha hapa, mfano kama alivolala hapa, umeona? Yes, alivolala hapa kuna kitu fulani ambacho amekionyesha kwamba madada wamelala, afu yeye akapita kama hivyo. Yes, lakini sasa kuna skendo ambayo imetrend sasa hivi ni kwamba hii ngoma kuna baadhi ya asilimia fulani kwamba jamaa amekopi kwa msanii Burnaboy. Sasa sitaki nikuambie kwamba ni scene gani ambazo Diamond Platnumz amezikopi, lakini hebu naomba tufanye analysis kidogo. Yes, tufanye analysis kidogo, tuchukue vipande vya ngoma ya Burnaboy alafu tukompare na vipande vya ngoma ya Kamata ya kwake Diamond Platnumz. Hii ngoma ya yes, ngoma ya Diamond ni Kamata, alafu ngoma ambayo tunaenda kuifanya analysis au tunaenda kufanya comparison ni ngoma yake Burnaboy inaitwa Kilometa. Kuna baadhi ya sehemu ambazo hapa inaonekana, mfano yes, kuna sehemu hapa Diamond amelala, alafu kuna wadada wanamzunguka, yes, kama unavyoona hapo. Lakini vile vile yes, Burnaboy kwenye nyimbo yake ya Kilometa kuna sehemu Burnaboy amelala, alafu kuna kama watu hivi wamemzunguka. Yes, ni wadada pia, yes, wamemzunguka hapa tunavyocheki. Kwa hiyo miezi hii inaonyesha ni kiasi gani jamaa amechukua idea. Lakini kiukweli ni bonge la ngoma, ni bonge la ngoma fulani la Kinyamwezi ambalo likipigwa disco bro lazima ucheze. Yani lazima huwezi kuacha kucheza bro. Ngoma imechangamka mwanzo mwisho. Yani ukianza kucheza mwanangu da hatari. Nilikuwa najiuliza kwamba kwa nini hadi wazungu wameamua kuweka bango la hii ngoma. Yes, wameamua kuweka mabango ya hii ngoma sehemu kubwa kubwa zile, wamebandika ngoma ya Kamata kuwa ni ngoma, yes, ngoma fulani ya Kinyamwezi ambayo hata wazungu wenyewe pia wameikubali. Sasa hapa tutegemee siku ngapi hivi wazungu pia wasanii wakubwa kutoka kule nchini Marekani kuomba selfie na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Yaani mwana brother unaweza, yani brother unaweza tena sana. Mimi nakupa big up. Na japo jana tulishindwa kuchukua tuzo za beti, watu wakawa wanatucheka kinoma noma mtaani huku kwamba eti tumevaa Kimasai lakini bado hatujachukua tuzo. Mimi naweza nikasema kwamba kila kitu huwa ni kwa wakati wake. Yani kila kitu ni kwa wakati wake. Stage uliofikia tu ni stage moja hapo ambao umeweza kuitangaza Tanzania. Saizi Tanzania inafahamika, japo kuna jamaa wanacheka wale washikaji wa Twitter kule wanasema eti ulivovaa Kimasai kwenye zile tuzo za beti wa Marekani watahisi kwamba Watanzania wote ni Wamasai. Hapana, Watanzania sio Wamasai tu, kuna makabila tofauti tofauti. Tupo sisi Wagogo, umeona kuna wenzetu Wazigua, Wasambaa, wapo wote, Wakuria, Wachaga, wengine ambao sijawataja mnisamee. Sio kwamba nimewasahau, Hapana, bali ni kutokana na muda. Kwa hiyo brother alivyoamua kuvaa nguo za Kimasai, sio kwamba eti yeye ni Mmasai au labda Tanzania wanaishi Wamasai tupo, hapana, ni mojawapo inayowasilisha masuala ya kacha. Sasa ukiachana na hizo story, turudi kwenye story yetu, uchambuzi wa ngoma yetu. Ni kwamba hii ngoma ina trend sasa hivi. Hii ngoma ina trend tena sana, na ni ngoma ambayo imepata mashabiki wengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Yaani mitandao yote ile ambayo inahusika kwenye masuala ya streaming za nyimbo imepata trend kubwa sana. Ni ngoma ya kwanza, alafu ngoma ya pili inafuatia ni ngoma yake Alikiba inaitwa Saluti. Baadhi ya mitandao hiyo ambayo ina promote sana hii ngoma ya Diamond Platnumz ni pamoja na mtandao wa Spotify. Yes, Spotify kule wana promote sana hii ngoma, ni ngoma ya kwanza kwenye masuala ya viewers, alafu inafuata ngoma ya Alikiba. Lakini vile vile Boomplay pia, yes, ngoma ya Kamata inaendelea kupamba moto. E bwana, mzigo unaendelea kuwakamata kama gari ile vumvum, yani mzigo una vumvum. Sasa sijajua ni gari gani ambayo lenyewe linaliaga vumvum, ila yes, huenda kuna kitu fulani ambacho Diamond Platnumz amekimaanisha. Lakini katika hii ngoma mi sehemu ambayo nimeipenda zaidi ni pale aliposema kwamba mtoto mkali mwende kwa lum lum. E bwana brother, huku kwetu si hakuna lum. Yani huku kwetu si bwana, ukikutana na mtu mnamalizana kwenye majani. Maswala ya lum wewe kipengele. Unajua ukienda lum mtoto atataka chips tena, mtoto atataka vitu vingine ambavyo wewe mwenyewe utashindwa kuvigharamia. Just imagine mfukoni una shilingi 2000 bro, unatakiwa ukanunue condom. I say nimecheka brother, nisameheni. Yes, 2000 unayo mfukoni afu unatakiwa ukanunue condom, then mtoto tena anataka chips. Kwa hiyo unachokifanya hapo una mute, unamnunulia chips alafu unaenda kupiga kavu kavu. Kwa masuala ya kusema eti kwamba mtoto mkali twende lum lum, ah brother, hapa bwana mimi sikusupport bwana. Mimi nikikutana na manzi atwende lum, tunamalizana papo kwa hapo. Eti my dear, utapenda nikupe 30,000 tumalizane kwenye majani au twende nikakodi lodge then sikupe hata shilingi 100? Jibu unalo wewe mwenyewe. E bwana, naitwa Ali Mauya, nikutakie usikivu mwema wa ngoma ya Kamata ya kwake Diamond Platnumz. E bwana, mimi naomba tuendelee kukamatwa, yani mzigo unaendelea kutukamata. Mimi mwenyewe hapa nipo nasikiliza goma la Kamata mdogo mdogo.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele au button nyekundu kujiunga na chaneli yetu.